Bila shaka ujambo mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana. Nakwenda kuzungumza na Mr. Samsung ambaye yeye anasema kwamba popote pale utakapomwona muulize kuhusiana na Samsung, basi jibu utalipata vizuri sana. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Sogea hivi kidogo, usihame sana.
Okay. Yeah, asante sana.
Karibu sana kaka.
Asante sana se.
So hata t-shirt yako umeandika Mr. Samsung.
Yes.
Brand name yako ni Mr. Samsung. Tuanzie hapo kwanza. Jina lako kabisa ni nani aka Mr. Samsung?
Okay, jina langu kabisa naitwa Mayunga Doto Mnenwa. Lakini Mr. Samsung ni jina ambalo nimelikuta kazini katika shughuli zetu hizi za devices za Samsung. Kwa mara nyingi kila client ambaye nakutana naye alikuwa akiniita hivyo, Mr. Samsung vipi bana?
Oh, kwa umeitwa hii, hujajiita.
Ikabidi sasa ikabidi nilivae sasa. Yes, nimeitwa.
Na kwa jina la Mayunga naamini ni kutoka Mwanza, sio?
Yeah, kutoka Mwanza.
Sukuma huyo. Kina Mayunga.
Kutoka Mwanza. Yes.
Once nilikuwa na mtu mmoja mwanayetu anaitwa Mayunga.
Okay.
Okay, kwa hiyo ikawaje sasa, kwa sababu kama ulikuwa unaitwa Mr. Samsung maana yake ni kwamba products nyingi ambazo ulikuwa unaziuza zilikuwa ni simu za Samsung, si ndio?
Yeah.
Ikawaje ukaacha kudili na Motorola, Nokia, kwa sababu najua umeanza muda mrefu kidogo, sio? Au ni siku hizi hizi?
Yeah.
Na sio iPhone au nini?
Oh, ni muda mrefu.
Kwa nini ulianza kupenda kuuza iPhone zaidi? No, I mean Samsung.
Oh, Samsung ni niseme kwamba ni brand ambayo tokea mwanzo nimekuwa nikifanya. Before sijaingia rasmi kwenye hizi shughuli, nilikuwa nikifanya pia kwenye shops tofauti tofauti za Samsung. Lakini nikaja kurealize kwamba ni moja ya brand ambayo ni ya uhakika. Lakini uzuri ni kwamba ni brand ambayo product zake ukiziuza, after service haimsumbui mteja. Labda in case labda bahati mbaya imepata changamoto na nini, ziko service hapa hapa nchini, tofauti na brandi zingine. Siwezi kusema brandi zingine hakuna service hapa nchini, lakini kwa Samsung nime experience mambo mengi sana, kwa sababu asilimia kubwa sana mteja akipata changamoto after service inakuwa ya kutosha.
Okay.
Lakini cha pili ni brand ambayo ni ya uhakika, tuseme kwamba ni brand ya dunia. Everyone anazungumza kuhusu Samsung. Lakini Samsung amekuwa anazalisha bidhaa nyingi zaidi apart from smartphone, kuna home appliance na nini. Kwa Samsung ni kampuni ambayo naipenda kutoka moyoni.
Okay.
That's why nikaamua kudili zaidi na Samsung. Yeah.
Na wewe una kama ulivyosema Samsung ina vitu vingi, ina mafriji na makorokocho kibao. Wewe una deal na hivyo vyote ama ni simu peke yake?
Nadili na vyote.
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 Aha.
Yeah, nadili na smartphone, maanisha upande wa mobile experience, lakini pia nadili na TV na home appliances zote kama fridge, washing machine, air condition, zote devices zote za Samsung.
Okay. Na una operate vipi? Una duka ama una ni wakala wa Samsung na hawa Samsung wanakujua hapa Tanzania?
Yeah, mimi ni authorized dealer.
Okay.
Very straight kabisa from Samsung. Tunao viongozi wetu ambao wako hapa Samsung ambao tunasema Samsung Tanzania. Na ofisi yetu kuu kabisa iko Morocco, Fekati Tower, ghorofa ya 10. And then Samsung ana operate sasa business kupitia vendors. Vendors kama dealers na nini. Kwa wao dealers wanategemea kutoka kwa distributor, kwa distributor anaingiza nchini kwa kutegemea order itakayotoka Samsung makao makuu ya hapa Tanzania, and then sasa hii inakwenda kwa dealers wadogo wadogo. Yes.
Okay. Na wewe unapatikana wapi? Yani physical?
Physical mteja akitaka kuja anakuja straight Ubungo Darajani. Last time nilikuwa Mkuki House, lakini kulikuwa kuna changamoto kidogo.
Posta hii. Mkuki House ni posta eh?
Inabidi wale No, Mkuki House ni karibia na gerezani.
Ni wapi? Ah, Kariakoo.
Yes. Kariakoo.
Okay.
Kulikuwa kuna changamoto kidogo, ikabidi wapangaji wote waondoke. And then sisi tukawa tumehamia Ubungo. Kwa mteja akitaka kufika anafika Ubungo Darajani. Akifika tu Ubungo Darajani, daraja la juu la John Kijazi, pale pale ataona bango kubwa la Samsung.
Okay.
Yeah.
Mr. Samsung imeandikwa ama ni Samsung peke yake?
No, limeandikwa Samsung. Samsung tu.
Kwa hiyo pale kuna kila kitu ambacho umekisema, Samsung wana produce sasa hivi.
Yeah, Samsung atapata kila kitu, atapata kila kitu.
Okay.
Na, lakini pia tuko tuna ofisi nyingine pia ambayo iko Mlimani, wakitaka product zingine atazipata. Yes. Yeah.
Sawa, hebu tuanze kuongea kuhusiana na product za Samsung latest kabisa. Kwa mfano sasa hivi simu latest ya Samsung ni ipi?
Latest kwa sasa ni ambayo imetoka hivi karibuni ni generation ya sita ya foldable smartphone ambayo ni Samsung Galaxy Z Flip 6 na Z Fold 6. Hizo ndo latest. Lakini pia kuna latest upande wa series ya S ambao ni Samsung Galaxy S24 series. Tukimaanisha S24, S24 Plus na S24 Ultra. And then kuna latest upande wa Samsung Galaxy A series ambao ni Samsung Galaxy A55, A35. Hizi ni latest. Kwa maana yake Samsung anazicategorize product zake hasa upande wa simu katika category tofauti tofauti. Ana flagship ambazo zina represent ama kupeperusha bendera ya kampuni. Lazima tuzungumzie kuhusiana na Samsung Galaxy S series. Lakini ukija kwenye lakini pia kuna Samsung Galaxy Z series, nayo pia ni flagship. Kutoka hapo nakuja simu za daraja la kati ambazo tunaita mid range smartphone. Kwa hizi zinakuja Samsung Galaxy A55, A35, and then utakwenda chini zaidi utakutana na Samsung Galaxy A15, A05s na nini. Hizi ni kama entry level smartphone. Yani kwa mtu ambaye hajawahi kabisa kuonja ladha ya smartphone za Samsung, anaanza na entry level kama Samsung Galaxy A05s, A05, A04. Lakini kama amewahi kutumia Samsung kipindi cha nyuma ambazo ni za juu zaidi, akishuka chini kwenda kwenye ataona kuna difference.
Yeah. Bora uanze chini kwenda juu, sio kuliko kurudi.
Akianzia chini kwenda juu ata enjoy zaidi kwa sababu atakuwa na expect additional more features kwenye hiyo device anayoipata.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa. So kutokana na haya matoleo na aina za simu zenyewe, kwa msichana anayependa picha, anayependa video, akipenda akienda sehemu ajipige, simu gani inamfaa?
Samsung anatengeneza variety tofauti tofauti, hasa nikisema upande wa smartphone. Kuna simu ambazo ni za kujikunja ambazo ni foldable smartphone, lakini pia kuna simu ambazo ni regular smartphone za kawaida. Simu ambayo sitoacha kuizungumza mwanzo ni Samsung Galaxy S series. Ni simu ambayo tunasema ni super smart series ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kupiga picha kwa quality kubwa, lakini ikifuatiwa na hizi generation ambayo imetoka mwaka 2019 mpaka sasa, ambayo kwa sasa tunayo latest ni Samsung Galaxy Z Flip 6. Ni simu bora sana. Ata enjoy kwa sababu ni simu ambayo inampa self expression. Yeah.
Na kwa mwanaume bisho anayependa hao mambo, I think zile za kuflip, kuflip ni hivi, fold ni hivi, sio? Za kuflip kama wanawake zinawafaa, zinawapendeza sana, sio?
Yeah, kufold ni kama kitabu. Yeah, of course. Simu ambazo ni za kuflip mara nyingi, binafsi hata mimi siwezi kutumia.
Zinawafaa wanawake.
Zinawafaa sana wanawake, lakini wapo wanaume ambao wanatumia. Kwa mtu ambaye hahitaji simu kubwa, anataka simu kidogo tu, akihitaji kupata screen kubwa anaweza ka flip, anapata, basi anaweza akatumia flip.
Kidogo kidogo, yeah.
Lakini fold sasa hii ndio imekaa kiume zaidi, imekaa kiume kabisa.
Imekaa kiume kabisa.
And then anaweza akatumia mtu yoyote, anaweza kama mwanamke au mwanamume, lakini fold ni smartphone ambayo watu wengi hawajui kazi yake ni nini.
Yeah. Hebu tusanue hapo Mr.
Yeah.
Samsung.
Watu wengi hawajui kwa sababu gani? Ni smartphone ambayo imetengenezwa mahususi zaidi kwa ajili ya mtu ambaye ni multitasker na mtu ambaye anafanya kazi on the go. Unajua kuna mtu mwenye mambo mengi.
Mtu mwenye mambo mengi.
Kwa mfano, unapokuwa labda pengine umesafiri, upo kwenye basi, upo kwenye ndege, upo wapi, kutumia every time unafungua PC ku access taarifa zako na nini, labda kama kuna taarifa za muhimu zijaze, na kwa kidogo ni challenge kwa sababu ya ile portability ile ni kubwa. Lakini ukiwa na Samsung Galaxy Z Fold, vitu vyote vinaweza kuvifanya kwenye simu yako.
And then imetengenezwa mahususi, ukiifungua inakuwa na uwanja mkubwa kama tablet ambayo inakupa nafasi sasa ya kuzi access application ngumu ngumu kama Microsoft Excel, Microsoft Word na nini. Kukule unaziona vizuri kwa sababu screen yake ni kubwa. Yes. Lakini ukifunga inakuwa kama regular smartphone, smartphone ya kawaida tu. Unafanya kazi na nini. Ukihitaji sasa hivyo, yeah, fold.
Kwa wengi wanakuja kuzichukua hizi fold, hizi simu hawajui kwamba zina mambo hayo mazito, kwa sababu unaona kama unakuwa na laptop mkononi mwako.
Of course, watu wengi wanachukua simu, wapo ambao wanafahamu shughuli zake mara nyingi, hata kama umepata nafasi tu ya kuchunguza chunguza sana, asilimia kubwa ma CEO wengi sana wanatumia fold.
Unaelewa? Hawanazo hizi. Okay.
Lakini pia watu ambao wana engage sana kwenye hizo activities kama ma emails manini wanatumia fold kwa sababu ina uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini engine yake ni kubwa, yeah? Engine yake ni kubwa kwa sababu processor yake ina nguvu sana, ndio maana hata zile task ngumu inaweza kuzirun zikaenda vizuri zaidi. Huwezi experience bana simu ina stuck sinafanya, hapana. Yeah.
Okay. Na ni kitu gani ambacho mtu anakipata cha tofauti akinunua Samsung ama product ya Samsung kwako ama kwa just a random shop sehemu?
Kitu cha kipekee cha kwanza, anakuwa na uhakika wa kwamba product aliyoipata kutoka kwangu ni very straight from Samsung.
Original yani.
Yes, ni original. Cha pili, anapata after service ambayo tutakuwa tunampatia customer support siku zote kuanzia siku ananunua simu mpaka simu yake atakapoamua sasa, bana, mimi naamua hii simu staff, lakini ataendelea kupata customer support. Lakini cha tatu, Samsung anatoa warranty katika product zake zote duniani. Kwa maana yake mteja anapokuja kununua simu ofisini anapata warranty ambayo ni miaka 2. Lakini pia kuna baadhi ya smartphone kama hizo tunazozungumza kuanzia Samsung Galaxy A15 mpaka Samsung Galaxy na S24 Ultra. Hizi ni smartphone ambazo Samsung alisikia kilio cha wateja wake duniani kwamba bana, ukinunua simu ya Samsung kioo bana ni gharama kubwa sana. Akaongeza package ambayo mteja anampa offer ya matengenezo ya kioo within one year. Kwa maana yake in case labda bahati mbaya kioo kimepasuka, hata kama umekipasua mwenyewe, ya unapata warranty mwaka mmoja. Kwa maana yake wanakubadilishia kile kioo bure kabisa. Kwa moja ya package ambayo akija kununua kwangu anaipata, kwa sababu si shop product zangu sehemu yoyote, hapana. Product zetu zote tunategemea straight from Samsung. Yani Samsung ndo na import hizo product hapa nchini. Sio kwamba utakwenda labda let's say umesafiri umeenda China au Dubai wapi kununua, hapana. Sisi hizi product zote zinaingizwa na Samsung nchini mpaka custom kupitia distributors and then ndo zinakuwa distributed kwenda kwenye shops zetu nchini. Yes.
That's awesome. Sawa. Tumeongea kuhusiana na simu. Devices zingine, gadgets zingine, smartwatch nini zipo pia?
Yeah.
Yeah.
Kwa Samsung tuseme kwamba hili neno Galaxy, utasikia labda Galaxy Watch 5, labda Galaxy Flip Fit 2, labda Galaxy 9. Galaxy tunakuja huku kwenye ulimwengu wa mobile experience. Kwa device yoyote ile ambayo inagusa upande wa mobile experience, hii ni Galaxy. Kwa maana yake Samsung anazalisha Galaxy smartphone, lakini anazalisha Galaxy accessory kama watches, lakini pia Samsung anazalisha accessories zingine kama power bank na nini. Yes, zinakuwepo. Kwa maana upande wa watches latest kwa sasa ni Watch Ultra ambayo ni Watch 7 Ultra. Kwa hiyo toka Watch 7 series ambayo ni Watch 7 and then kuna Watch 7 Ultra. Lakini pia ziko za nyuma kama Watch 5, Watch 6 na nini zipo. Yeah.
Okay. That's awesome. Kingine friji na vitu vingine vya matumizi ya nyumbani, kitu gani latest ambacho unaweza ukamrecommend mtumiaji mama, Mume ambaye angependa kuweka kwenye familia yake, kitu gani ambacho akienda kushop kwenye duka la Samsung sasa hivi ni recommended kabisa?
Kitu ambacho tunamrecommend cha kwanza tunaangalia kwangu mimi mteja, cha kwanza tunaangalia mahitaji yake, kwamba yeye kama anahitaji friji, anahitaji friji kwa ajili ya nini?
Okay.
Kama anahitaji labda TV, TV kwa ajili ya nini? Lakini kwa mfano labda umenunua TV kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini pia bado tutampa advice bana, chumba chako kina ukubwa gani? Unajua kikawaida watu wengi wananunua TV hawajui kwamba TV bana inahitaji ukae distance gani kutoka TV ilipo, yani ile mount ya ukuta ulikoiweka TV na kochi lako ama sehemu wewe ambapo unakaa sasa kwa ajili ya kutizama TV yako. Watu wengi hawafahamu, wanahisi labda pengine kununua TV labda inchi 70 80 ni fashion. It's not fashion. Kwa sababu pia tunamshauri mteja bana, chumba chako kina ukubwa gani? Kama kina ukubwa fulani, sasa distance ya kutoka wewe ulipo na showcase ya TV yako ni kiasi gani? Baada ya hapo sasa tunamwambia bana, utatumia inchi ngapi? And then tunakuja kwenye mahitaji yako. Unahitaji chumba chako kina mwanga mwingi au chumba chako kina mwanga kidogo? Tunamwambia anatumia aina ya TV fulani, labda pengine tumia OLED TV au tumia QLED TV ama tumia Neo QLED. Lakini pia tunaangalia resolution ya hiyo TV. Resolution ziko tofauti tofauti. Kwa mfano labda kama ni mtu ambaye anataka kuplay yale magame mazuri ambayo yako yanaonyesha vizuri kwa 3 dimension, tutamwambia bana, nunua TV ambayo ina resolution ya 8K. Lakini kama ni matumizi tu ya nyumbani kutizama taarifa habari na nini, 8K inaweza isimfae kwa sababu ni resolution kubwa sana. Na asilimia kubwa media nyingi haziwezi kurusha kiwango hicho kikubwa.
Kufika hapo, yeah. Wengi wanaishia kwenye 1080.
Yeah. Yes. Kwa tunamshauri kulingana sasa na yeye anahitaji nini. Hata kama ni fridge pia tunamshauri. Kama ni washing machine tunakushauri bwana, wewe una load kilo ngapi? Labda una nguo nyingi sana, tutakwambia bwana, tumia yenye kilo hizi, tumia yenye kilo hizi. Kama ni AC, tunaangalia chumba chako kina ukubwa gani. Bana, mimi chumba changu kina square mita ngapi? Tunaangalia labda ni BTU ngapi zitafaa kuweka TV upate ubaridi mzuri. Ukiweka nyingi zaidi itakudhuru, ukiweka kidogo zaidi hutopata ubaridi ambao utakufaa. Yeah.
Bana, kuna vitu vingi vya kuzingatia kumbe kwenye kununua hivi vitu, eh?
Yeah, lazima uzingatie, lazima uzingatie sana. Ndio maana unajua ukienda kununua kikawaida dukani kwa mfanyabiashara atatamani tu
Lako aichukue basi.
anunue, yeah, ununue utajua mwenyewe.
Utajijua mwenyewe huko. Yeah.
Yes.
Lakini nyinyi mnajitahidi sana kumshauri mtu, sio?
Tunahakikisha kwamba mteja akija dukani akipata product kutoka kwetu hajutii kwamba nimenunua sehemu fulani. Yeah. Anakokuwa kokote kule anakuwa na peace of mind, amenunua product ambayo of course imemeet kile ambacho nilikuwa na expect.
Okay.
Yeah.
Sawa, that's awesome. Ni maelezo muhimu sana ambayo umeyapata hapa. Bila shaka kuna machache kama sio mengi ambayo unaondoka nayo. Mr. Samson, unatuacha na kitu gani kwa mtu ambaye pengine anatamani sana haya anayosikia hapa ayaweke into action, aje dukani kununua? Unamwacha na ujumbe gani na cha kumfanya aje kwako pale?
Ujumbe ambao nitamwachia, cha kwanza, aamini kwamba Samsung ni brand ambayo ni ya uhakika na Samsung anajali sana wateja wake kwa kuhakikisha kwamba wanapata product ambazo ni bora zaidi. Lakini kama utapata nafasi ya kufika dukani kwa ajili ya kununua product yoyote ile, pengine ni TV ama ni fridge ama ni smartphone, kija kwetu unaipata, lakini bado utapata ile after service kwa siku zote. Kwa mfano kama umenunua TV au umenunua smartphone, utapata warranty kuanzia miaka 2 mpaka miaka 10. Kuna devices ambazo ukija kwetu unapata warranty miaka 10, lakini kuna device ambazo ukija unapata warranty miaka 2. Kwa stahiki zote ambazo anataka kuzipata mteja duniani kokote, jisikie huo uhuru. Kama pengine umenunua device labda ulikuwa labda USA, ukija kwetu ni device ile ile utaipata na huduma ni zile zile unazozipata kutoka kwetu.
Okay, interesting. Kwenye Instagram wapi na mitandao wanakupataje?
Oh, kwa Instagram unaweza katembelea page yetu, kwa kitaka ku shop TV ama home appliance anakuja Samsung TV Tanzania. Lakini akitaka kushop labda smartphone Na gadgets zingine kama watches na nini, anakuja kutembelea Samsung Smartphones TZ. Yes.
Okay. Sawa, so umesikia, naamini utazingatia hicho ambacho kimekuvutia, na kama ukitaka kupata simu, kupata TV, fridge, smartwatch na vitu vingine, he's the guy, au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi kwenye interview hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.